Magharibi A manispaa imeandaa mashindano maalumu ya mpira wa miguu kwa lengo la shamra shamra la kupitia miaka 4 ya manispaa hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizindua michuano hiyo, mwakilishi wa jimbo la Chumbuni Miraji Khamis Kwanza amesema kufanyika michezo hiyo itazidisha umoja, mshikamano na ufanisi kwa watendaji pamoja na wananchi wa manispaa hiyo, hasa katika utendaji wa kazi zao.
Zetu hawa wamefanya kazi nzuri ya kubuni hii ligi. Ligi hii isiwe ligi ya uhasama, iwe ligi ya upendo, iwe ligi ya mshikamano wa kuwaunganisha wadi zetu zilizokuwa ndani ya manispaa ya Magharibi A. Wamefanya hili vijana ili kuwakumbuka katika sura, nasema na dhamira ile ile ya serikali.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A Mbaraka Saidi amesema mashindano hayo yanashirikisha timu 12 za wadi zilizomo katika manispaa hiyo, ambapo amewasisitiza wananchi kujitokeza viwanjani kuangalia vipaji vilivyomo kwenye wadi zao.
Yote tunafanya kuhakikisha kuonesha kwamba wananchi tupo pamoja nao na tunafarajika katika huduma zao tunazozitoa kwao na wao wanavyoichangia manispaa ili kufanikisha utoaji wa huduma zetu.
Katika mchezo wa ufunguzi uliopigwa uwanja wa Kianga Mento, timu ya wadi ya Mtofaani iliyovalia jezi nyeusi imefanikiwa kusonga mbele hatua ya robo fainali baada ya kuibuka na ushindi kwa kichapo cha wadi ya Mtoni kwa penalti 4-3 kufuatia dakika 90 kutoka sare ya kufungana bao 1-1. Manahodha wa timu hizo wamezungumzia ushindani uliopo katika michuano hiyo.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kila dakika zikienda refari alishindwa kuumudu mchezo. Maana yake tumecheza kipindi cha mwanzo tumecheza vizuri, lakini kwenda kipindi cha pili ikatokea tukapata goli. Lakini sasa unakuta mpira umeanza saa 10:30 mpaka saa 12 mpira unatakiwa uishe, lakini unakuta labda alikuwa na dakika zake za ziada, lakini na pia sasa zishazidi. Jamaa wamepiga kona, wamebahatika kupata goli, lakini goli lenyewe pia lilikuwa foul, maana yake kipa uko chini na refari karuhusu goli.
Kwanza tuseme alhamdulillah, tunashukuru Mungu tumecheza salama salama. Kipindi cha mwanzo tulijitahidi, lakini maelezo ya wachezaji tulikosa kidogo mtafaruki, lakini baada ya kubadilika kipindi cha pili tukasikiliza maelezo ya mwalimu wetu pale kutupatia jitihada nzuri, lakini pia tulibahatika kutoa goli la kwanza, lakini pia ushauri tukasikiliza kwa mwalimu tukafanikiwa, tukatoa sare na zaidi tukaelekeza maelekezo kwa mwalimu kwa ajili ya michezo ya penalti, tukafanikiwa kushinda magoli ya penalti.
Michezo na burudani, Suhaila Pongwa wa ZBC.
Mwenyekiti wa kamati